Find yourself.
Takriban wanafunzi 100 wameondoka hii leo kuelekea nchini India kuanza safari yao ya masomo katika taifa lililo mbali katika nyanja za uchumi, siasa, viwanda na hata teknolojia. Mioyo yao ikiwa imejaa furaha isiyo na kifani kwa kutimia kwa malengo yao na nia zao za muda mrefu za kusaka elimu nje ya nchi. Regina Lema ni meneja wa Global Education Link tawi la Dar es Salaam, ambao ndio wanahusika na safari ya vijana hawa. Na hapa anawaita akiwataka kuwa na nyaraka zote muhimu za safari.
Wanafunzi, naombeni mje tujadili mara moja mwingine. Gari. Tulipropose ikibidi iwe begi la mgongoni ili iwe rahisi hata ukienda washroom unaenda nalo. Ukifika washroom kuna pale chumba vya kuhang begi. Hang bags. Make sure you have your passport. Kisha you say you have each of the nyaraka, medical checkup.
Mkurugenzi wa taasisi hiyo Bwana Abdul Malik Molel hapa akitoa ufafanuzi juu ya safari ya vijana hawa na wa Kitanzania wanaokwenda kutafuta elimu katika nchi za ng'ambo.
Asalamu alaikum ndugu wazazi pamoja na wanafunzi. Nimeona it's very fair kama nitatumia siku hii ya Jumapili at least kuwapa update report juu ya safari yetu ya kesho tunaotegemea Mungu akitujalia siku ya tarehe 19 ambayo ni siku ya Jumatatu. Safari hii itakuwa na jumla ya wanafunzi wapatao almost 100 na safari hii nimeigawanya katika makundi mawili. Kundi la kwanza litaondoka na ndege ya Emirates, wataondoka Dar es Salaam Terminal 2 na wataondoka saa 10 na dakika 45 muda wa jioni. Tunategemea ndege hii itatua Dubai saa 5 na dakika 30 usiku, na tunategemea siku hiyo saa 9 na dakika 55 alfajiri tutaanza safari kutoka Dubai kuelekea nchini India na tutaland katika uwanja wa Indira Gandhi International Airport nchini India, na tunategemea kulandi saa 3 na dakika 5 asubuhi. Hilo ni kundi la kwanza. Lakini tuna kundi jingine ambalo litaondoka na Fly Dubai. Hili kundi litakaloondoka na Fly Dubai litaondoka saa 1 na dakika 15 alfajiri ama asubuhi, lakini hili litaondoka kwenye huu uwanja wetu mpya ambao tunauita Terminal 3, uwanja wa Mwalimu JK Nyerere. Kwa hiyo tutaondoka saa 1 na dakika 15 asubuhi, tunategemea kufika Dubai saa 8 na dakika 10 mchana, ambao mnajua Dubai na huku tunatofautiana 1 hour. Kwa hiyo huku itakuwa bado ni saa 7 na dakika 10 mchana, lakini sisi itakuwa ni saa 8 na dakika 10 mchana. Tutafanya clearance, tutatoka nje ya uwanja wa airport na tutapata fursa ya kuzunguka Dubai na kuona mambo mbalimbali ya Dubai kwa wanafunzi kama pia exposure kwao, kwa sababu ndege yetu inategemea pia tu connect ndege ya saa 9 na dakika 55 kwa hawa wanafunzi wetu wengine watakaokuwa wamefika ile saa 5 na nusu usiku. Kwa hiyo tutafika Dubai, tutatoka Dubai nje, tutazunguka sehemu kati ya 3, 4, 5 ambazo tuna imani kwamba zitakuwa ni sehemu muhimu kwa wanafunzi kujifunza mambo mawili matatu. Na baada ya hapo tunategemea tupate chakula cha mchana kwa pamoja, na ikiwezekana tutapata chakula cha jioni kwa pamoja, then tutarudi na kucheck in airport, na baada ya airport tutawasubiri wenzetu ambao wanategemea kuja na ndege ya saa 10 na dakika 45. Watakapofika saa 5 na nusu usiku watatukuta, tutawapokea, na tutakapopokea tutaungana kwa pamoja tena, na saa 9 na dakika 55 tutaondoka nao kwa pamoja kuelekea nchini India. Lakini kuna mambo ya msingi pati tu kwamba tiketi ziko tayari na package mbalimbali ziko tayari, wanafunzi wamekwisha chukua visa, ila kuna mambo ya msingi ambayo ni very important pia wazazi na wanafunzi waweze kuzingatia. La kwanza, hakikisha umefika airport kwa muda unaotakiwa. Kwa mfano, wanafunzi wote watakaoondoka saa 1 na dakika 15 na Fly Dubai waingie airport si zaidi ya saa 11 kamili asubuhi, kwa maana ya Terminal 3, na wasikosee wakaenda Terminal 2. Naposema Terminal 3 ni huu uwanja wetu mpya ambao umejengwa, lakini Terminal 2 ni ule uwanja wa Mwalimu JK Nyerere ambao kwa kawaida tumezoea kusafiria. Kwa hiyo usije mwanafunzi ukapitiliza Terminal 2 wakati the reality unatakiwa kuingia Terminal 3. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana la kuzingatia.
Ediga Bagambo Masamba ni mmoja wa wanafunzi anayeenda kuanza masomo nje ya nchi. Hapa hakusita kuonyesha kutoa hisia zake na shukrani za dhati kwa taasisi ya Global Education Link, jinsi ambavyo taasisi hiyo ilivyofanikisha mchakato mzima wa safari yao.
Naitwa Edgar Gambago Masaba. Nimemaliza masomo yangu ya advanced level katika shule ya Feza Boys, nikajaliwa kupata division 2. Kwa kampuni hii ya Global ambayo inasaidia wanafunzi wengi wa Tanzania kupata vyuo nje ya nchi, niliweza kuijua kupitia mzazi wangu kutokana due to the fact that sikuwepo wakati matokeo yanatoka, nilikuwa nipo jeshini. So I don't know what happened, but si baba yangu alijuaje, but niliporudi nilikuta process zote zimefanyika. Lakini kampuni hii hadi hapa nilipofikia imetusaidia vingi, kuanzia kufanya connection kati ya baraza la mitihani, TCU and na vyuo vyote vya nje. Kwa kweli imetusaidia sana kwa sababu individually, as individual ukifanya process hizi wewe mwenyewe unaweza, lakini it takes some time. Kwa tunashukuru imefanya process ziende haraka ili tuweze tuwahi masomo yetu katika vyuo vya nje ambapo tunaelekea. Pia tunashukuru imetusaidia, imetupa maadili pia jinsi ya kwenda kuishi, kwa sababu kuna wazazi wengine wanapeleka watoto wao nje ya nchi wao kama wao, kwa hata yale maadili jinsi ya kwenda kuishi mwanafunzi anakuwa hajui. Lakini kampuni ya Global haijatusaidia tu kupata vyuo, imetupa maadili, imetufundisha, imetutrain, imetuunganisha pia na Watanzania wenzetu ambao wapo nje ya nchi. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana na I appreciate kwa kila kitu ambacho umetusaidia. Actually, ningependa kuwashauri kwamba kila mtu na mipango na mapenzi yake juu ya kila agency anayoipenda. Nimesoma mimi, nimesoma na wanafunzi, nimesoma na wenzangu ambapo kipindi hicho mtakaa, everybody will plan, okay, I want to go abroad, but kuna agency nyingi. But ningependa tu kuwashauri waangalie pia na yani ningependa kuongea waangalie pia na expenses. Mimi mwenyewe ni witness, ni shuhuda kwamba Global Education Link Agency wanajitahidi kuwa they have standard expenses. Pia napenda kuwashauri kwa wanafunzi wenzangu ambao wanategemea kwenda kusoma abroad kwamba ni vizuri wakawa wamejipanga tangia mapema, especially kama form 5, form 6, wengi wamefikisha miaka 18, 19, 20. So kuna vitu muhimu ili asipate kuhangaika kama kushughulikia passport akiwa bado mapema. I don't know, NIDA and whatever identification documents ni muhimu pia. Huo ndio ushauri wangu kwa wanafunzi ambao wananifuata. Asante.
Tunapatikana njia panda ya Chang'ombe, karibu kabisa na VETA, pembeni ya Oilcom Petrol Station. Global Education Link, we show you how